أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فيا أيها الإخوة والأخوات الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu jalla jalalu na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuna furaha tukikutana katika ukumbi huu na tukikutana leo tarehe 2 ya mwezi Mei 2015, sawa na mwezi 14 Rajab 1436 Hijiria, tukiwa katika mada yetu ya kwanza kabisa ambayo imepewa unwani ya sheitani ni nani au ni nani sheitani. Na bila shaka mada hii ina umuhimu wake kwa Muislamu, kwa vile ni amri tokayo kwa Allah subhana jalla jalalu ya yeye kumjua sheitani, kwa vile sheitani ni adui yake. Na bila shaka maarifa ya kumjua adui ni maarifa ya lazima kwa ajili ya kupambana naye. Allah subhana jalla jalalu anasema, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika ya sheitani ni adui yenu, nanyi mfanyeni kuwa ni adui. Innama ya... Na maarifa haya ya kumjua sheitani basi ni kwa sababu yeye huyu sheitani jitihada zake ni kumpotoa mwanadamu, na ili mwanadamu asikutane naye au akikutana naye apate kumfahamu na ajue vitimbi vyake, basi lazima amjue sheitani. Ndugu zangu katika imani, katika maana ya kilugha ya neno shaitani basi inatokana na kitendo shatana yashtanu, au inatokana na kitendo shata yashitu, na maana zote mbili hizo pamoja na tofauti nyingine za kimaana, lakini zinakutana katika maana ya tajawuzul haddi, kupitiliza mipaka, kupitiliza mipaka ambayo imewekwa. Ikiwa ni mnyama amepitiliza mipaka, basi ataitwa mnyama huyu ni shaitani. Ikiwa binadamu amepitiliza mipaka, basi mwanadamu huyu ataitwa shaitani. Ikiwa jini amepitiliza mipaka, basi jini huyu ataitwa shaitani. Maana hii ya kilugha ndiyo ambayo istadhharahu ba'dhu alulama fi kutubi tafsiri, ndiyo ambayo wameiweka na wameileta baadhi ya maulama katika vitabu vya tafsiri, katika kauli fi qawlihi azza wa jalla, katika kauli yake Allah mtukufu, wadhkur abdana ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab. Asema na umtaje na umkumbuke kitabu hichi Ayub pale alipomwita Mola wake, Mola wangu, hakika mimi amenigusa na amenipata shaitani, binusbin wa adhabi, kwa adhabu na mchoko. Katika baadhi ya riwaya zimekuja nusbi bimaana tabi au kwa maradhi. Anasema baadhi ya maulama, maradhi yale Ayubu ameyaweka jina kwa jina la shaitani, kwa kuwa maradhi yalipindukia mipaka yakawa ni makubwa kushinda uwezo wake. Kwa kule kupindukia kwake mipaka, basi ndiyo akayaita masani ya shaitani, yani nimepatwa na shaitani, yani maradhi yaliyopindukia mipaka. Hii ni maana miongoni mwa maana walizozileta mufassirina, na kuna maana nyingine ambazo tutazigusia katika darsa za mbele biqadri al-imkan.
Na hiyo ndiyo ambayo imegusiwa katika kitabu cha Allah vile vile alipomuelezea shaitani, alipomuelezea huyu Ayubu akasema katika aya nyingine katika surati Al-Anbiya akasema, anni massani yadhur, yamenipata madhara. Haya madhara, aya moja imenasibishwa na yani ametajwa kwa jina la shaitani, aya nyingine imetajwa kwa jina la madhara. Kwa maana hii inaonyesha kwa wazi kwamba kila kilichopindukia mipaka basi kinapewa hukumu ya shaitani.
Rekodi sio?
Na vile vile katika aya za Allah subhanahu jalla jalalu katika surati Al-Anbiya hiyo hiyo imekuja maana hii, Allah subhanahu aliposema, wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin maride, na katika watu huwa wanafanya mijadala na mabishano ya bila kuwa na ilmu, wa yattabi'u kulla shaytanin marid, na humfuata kila shaitani aliyepindukia mipaka. Wa lugha tafsiri wanasema marada shay idha balagha fi sharri ghayata, haambiwi mtu kwamba ni marid isipokuwa anapofikia katika shari upeo wake, upeo wa shari. Na bila shaka kabisa huyu sheitani ambaye tunamzungumzia leo atakuwa ni yule ambaye amepindukia mipaka katika shari na kheri zake zimekuwa hana, na yeye amefanya njia mbalimbali na fununi mbalimbali za kuwapoteza wanadamu. Kwa namna alivyopindukia mipaka katika shari, basi ndio akatoka katika hali yake hiyo ya uhalisia. Kwani kwa uhakika shaitani ambaye tunamwongelea ambaye ni Ibilisi alayhi minallahi laana, hakika yake alikuwa ni jini. Kama inavyojulikana, majini ni miongoni mwa viumbe wa Allah subhana jalla jalalu, wako wema na wabaya. Lakini jini huyu yeye alipindukia mipaka katika shari na akapindukia mipaka katika uovu. Basi ndiyo Allah subhanahu jalla jalalu akampa lakabu na akampa jina hili la sheitani kwa maana ya kupindukia kwake mipaka. Amesema Allah subhanahu jalla jalalu katika kitabu chake, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni, na tulipowaamrisha malaika, tuliposema kuambia malaika tukawaamrisha sujudu li adama, msujudieni Adam, fasajadu illa iblisa, wakasujudu isipokuwa Iblis. Kana minal jinni, yeye alikuwa miongoni mwa majini. Fafasaka an amri rabbihi, basi yeye akatoka, kharaja an amri rabbihi, akatoka katika amri ya Mola wake. Kutoka huku katika amri ya Allah subhanahu jalla jalalu ndiyo kuna maana ya kupinduka mipaka na kupitiliza katika shari na uovu. Basi faltahaka wastahaqa atasami bi ashaitani, akawa amestahiki kuitwa kwa jina la shaitani. Kwa hivyo ayuha alfawadil alfawadila, enyi watu bora na Waislamu, tujue kwamba shaitani, na shaitani huyu mwanadamu anaweza akasema, mimi nitakutana naye vipi? Nitamuona wapi? Itakuwaje? Katika majini haonekani. Lakini Allah subhanahu jalla jalalu anaonyesha kwanza aina nyingine za mashaitani. Shaitani huyu wa mwanzo ambaye yeye ni wa mwanzo katika kuwapoteza watu na ambaye yeye ndio wa mwanzo kutoka katika amri ya Allah subhanahu jalla jalalu, basi yeye hakuacha hivi hivi, bali aliwatafuta mashaitani wengine ambao watakuwa na afkari mbaya kama zake na ambao watapindukia mipaka katika amri za Allah subhanahu jalla jalalu, na wakipindukia mipaka basi itakuwa ni sababu ya wao kuwapata wengi katika wanadamu, kuwatoa katika jadati sawabi wal haqi. Na kwa sababu viumbe ni wa aina mbili ambao wamepewa takalifu sharia, ambao wamelazimishwa kisharia, Ni viumbe wa kibinadamu na viumbe wa kijini. Basi na mashaitani wamegawanyika namna hiyo. Kuna mashaitani binadamu unakutana naye unajua huyu shaitani, na kuna mashaitani wa kijini. Na hayo yamekaririwa na kauli nyingi za Allah subhanahu jalla jalalu katika Qur'ani, na itatutoshea siye kusoma baadhi ya aya kuyafahamisha haya. Aliposema Allah subhanahu jalla jalalu, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatina al-insi wal-jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wama yaftarun. Sema Allah, wakadhalika ja'alna, na hivyo ndivyo tulivyojalia daima milele na milele, sunnatullah, kwamba manabii wanao maadui mashaitani, mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini, wanapeana habari wao kwa wao za uongo na wakidanganyana. Katika surati Al-Ankabut Allah subhanahu asema, watammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'ina, hakika yametimia maneno ya Mola wako kwamba nitawajaza wengi, nitawajaza katika moto majini na wanadamu wote. Katika nyingine imekuja walakin haqqa alqawlu minni la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'ina, surati Sajida, kwamba nitawajaza majini na binadamu. Na inatutoshea sura ya karibu ambayo kila mmoja takriban anaihifadhi, pale aliposema Allah subhana jalla jalalu, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi min aljinnati wan nasi, kwamba ikinge kwa Mola wa watu, Mola ambaye ni mfalme wa watu, Mola ambaye ni Mungu wa watu, kutokana na shari za shaitani mwenye kutia wasiwasi katika nafsi za binadamu, na mashaitani hao wenye kutia wasiwasi katika nafsi za binadamu, basi minal jinnati wan nasi, ni katika majini na binadamu. Kwa maana inadhihiri kabisa kwamba mashaitani katika maisha haya ya kidunia basi wamegawanyika katika sehemu mbili, nao ni mashaitani wa kijini na mkubwa wao Ibilisi, na mashaitani wa kibinadamu. Kwa hivyo mwanadamu daima inatakiwa awe na hadhar, ajue kwamba mashaitani aweza akawa na mkewe na akawa ni shaitani, akawa na mtoto na mtoto akawa ni shaitani, akawa na rafiki na rafiki akawa ni shaitani, akawa na wazazi na wazazi wakawa ni mashaitani, akawa na jamaa na jamaa wakawa ni mashaitani. Wala gharaba, na hakuna ugeni katika hilo, wala hakuna jipya, kwa sababu mashaitani ni binadamu na binadamu ni mimi na wewe, na inawezekana mtu mwenyewe akawa ni shaitani anaipoteza nafsi yake. Mtu anaweza akawa yeye mwenyewe ni shaitani na anaipoteza nafsi yake. Na hili tutatoa baadhi ya mifano uone ni kwa namna gani mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini waliweza kuwapoteza baadhi ya watu, na itafafanuliwa zaidi hili katika halaka, katika darsa itakayofikia ya awanu shaitani, ya wasaidizi wa shaitani. Ama hapa tutakuonyesha namudhaj upate kujua ni nani shaitani. Yani shaitani ujue kwamba huyo unayekutana naye, huyo unayeongea naye binadamu mwenzio, basi anaweza akawa ni shaitani. Khudhu hidhrakum, mwanadamu inatakiwa achukue hadhari yake. Na ukitazama kitabu cha Allah subhanahu utaona asema Allah subhanahu jalla jalalu katika kitabu chake, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna sabili wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatini wa kana ash-shaytanu lirabbih kafura. Allah atoa amri akisema, wape watu wa karibu na maskini na waliokatikiwa katika njia haki zao, na wala usifanye israfu. Wape haki zao na wala usifanye israfu.
Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, hakika mubadhirin, wale wenye kufanya israfu ni ndugu na ni jamaa sana za mashaitani. Wa kana shaitanu lirabbihi kafura, na shaitani kwa Mola wake ni aliyekufuru akapindukia mipaka katika ukafiri, kwa sababu kafura inatokana na wazni wa faul, na faulu katika bala, katika ilmu ya sarfu basi ni sighatul mubalagha, ni sigha ambayo ni ya kupindukia mipaka. Kafura kwa maana amepindukia mipaka katika ukafiri. Na ukitazama tafsiri za mufasirina wanasema kanu ikhwana shayatin, wamekuwa ni ndugu za mashaitani. Basi hawa mashaitani ni mashaitani wenzao wa kibinadamu ambao walikuwa wakiwashajiisha katika kuwanyima haki wale wenye haki zao katika maskini na watu wengine. Kwa hiyo ukitazama aya hii utaona kwamba Allah subhanahu amewanasibisha wenye kufanya israfu na mashaitani na amewafanya kuwa ni ndugu zao. Na hili kama tulivyotangulia kusema limetajwa na baadhi ya mufasirina kwamba mashaitani waliokusudiwa hapa walikuwa ni wale makafiri wa Kikuraishi, walikuwa wakishindana katika khaili na kufanya israfu ya vyakula. Basi ndio wakaambiwa Waislamu kwamba na nyinyi msijifananishe na wale, wala tubadhir tabdhira. Halafu aya inayofuata ikasema innal mubadhirina kanu ikhwana, kwa maana nyie mtakuwa, yani nyie Waislamu mkifanya israfu mtakuwa kama wale mashaitani wa Kikuraishi. Katika baadhi ya mufasirina wameyasema hayo, nayo ni kujulisha kwamba binadamu anaweza akawa ni shaitani na akawa ni mtu mwenye heshima yake, mwenye adabu yake. Na Allah subhanahu amesarihi katika aya nyingine, akaweka wazi au akaashiria kuonesha kwamba hawa mashaitani wa Kikuraishi ilikaribia hata kumpoteza na kumuondosha katika jadati sawabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Akasema katika surati al-Isra aya 73, wa inkadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghaira wa idhan latakhadhuka khalila. Asema na ilikaribia wakupoteze, ilikaribia wakutoe, anilladhi auhaina, wakufitinishe kutoka katika wahai ambao tumekuteremshia, ili uende katika hali zingine. Wa idhan, na ukifanya hivyo basi, na ungelifanya hivyo basi, latakhadhuka khalila, basi wangelikufanya wewe kuwa ni rafiki, kwa maana rafiki yao angelikuwa ni sheitani mwenzao. Na Allah subhanahu akaweka taakidi akasema, walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, na kama si kwamba tulikuthibitisha katika haki na tukakuweka katika haki, basi ilikuwa wewe Muhammad uelemee kwao, upinde uelekee kwao kidogo, sawa, na uwape kile ambacho unachokitaka. Na hii bila shaka ni kauli ambayo inaonyesha mada quwwati taathiri haulai shayatin wal abalisa, inaonyesha ni vipi hawa mashaitani na maiblisi wanavyoweza kuathiri, na hasa mashaitani wa kibinadamu. Ikiwa Muhammad ameambiwa kadu walaqad kitta, laqad kitta, na hilo kalima kada katika lugha ya. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kama ilivyotanguliwa kwamba mashaitani katika wanadamu na majini, na katika majini Ibilisi ndiyo mkubwa wao na ndio mkubwa wanafanya ishrafu ya wote. Basi mwanadamu jukumu lake baada ya kujua kwamba katika wanadamu kuna mashaitani, basi atazame zile wale watu waliomzunguka, atazame nafsi yake isije kuwa yeye ni miongoni mwa hao mashaitani au wale waliomzunguka basi ni katika mashaitani. Anasema Allah subhanahu jalla jalalu, ya ayuha alladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi' khutuwati shaitani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Anasema Allah subhanahu katika surati An-Nur aya 21, enyi mlioamini, la tattabi'u khutuwati shaitan, msifate hatua na mwenendo na yale ambayo anaelekeza shaitani. Na yule atakayefuata hatua na mwenendo wa shaitani, fa innahu, basi hakika ya shaitani ukitaka kumjua na ukitaka usifuate hatua zake, ya'muru bil fahshai, Anaamrisha mambo maovu, walmunkari, mambo machafu, walmunkari, na mambo maovu. Na Allah asema walaula fadlullahi alaikum, na kama si fadhila zake kukujulisheni haya. Walaula fadlullahi alaikum, na kama si fadhila zake Allah kukujulisheni haya, kukupeni sifa za mashaitani, kama sikukwambieni kwamba mashaitani wanaamrisha mabaya na machafu, wa rahmatuhu, na rehema zake za kukupeni akili mkapata kumfahamu shaitani na kujua kwamba wanadamu wenzetu wanaweza wakawa mashaitani. Ma zaka minkum min ahad, hakuna ambaye angeweza kuwa mtakasifu, hakuna ambaye angeokoka, sote tungeangamia. Sasa mwanadamu hataki kuangamia, alaihi, basi ni juu yake an yatathabat amma yaatihi, juu yake kujithibitisha na yale ambayo yanamjia. Walakin Allah yuzakki man yasha, basi Allah subhana jalla jalalu humtakasa amtakaye, yani humtakasa amtakaye yule ambaye atakuwa tayari, yule ambaye atakuwa tayari kutakasika, yule ambaye atakuwa tayari kufuata maamrisho ya Allah, basi Allah subhana atamtakasa. Wallahu samiun alim, na Allah ni msikivu na mjuzi. Na hapa utaona katika Suratul Furqani namna gani basi Allah subhana jalla jalalu anaonyesha sura ya wazi ni kwa namna gani mtu huyu mwanadamu alivyoathirika na shaitani wa kibinadamu mwenzie. Na hapa amesema Allah subhana, wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Kwa hiyo siku hiyo, yauma ya'addu adh-dhalim, siku hiyo mtu dhalim atajiuma meno, aseme kwa masikitiko na majuto, ya laitani, ole wangu, masikini mie, laiti ningelichukua njia pamoja na mtume nikamfuata. Ya wailata, masikitiko na adhabu kubwa iliyoko juu yangu, laitani lam attakhidh fulanan khalila, nisingelimfanya fulani kuwa rafiki yangu. Naam, rafiki yake. Kwa nini? Kwa sababu huyu rafiki yake alikuwa sheitani, na yeye hakumjua kama ni sheitani. Ya'muruhu bilfahsha walmunkar wa yusharikuhu fil maasi yataatawna alkhumura warriba wa yakuluna arriba wa ghayriha wa ghayraha min almaasi. Basi utaona walikuwa wakifanya madhambi, wakifanya maasiya, wakifanya zina, wakifanya uongo, wakila riba na maasiya mengine kwa urafiki wa pamoja. Yeye akiona ndo anamuongoza katika njia ya kheri, kumbe bwana huyu alikuwa sheitani. Hakumjua kwamba ni sheitani, na hakumjua kwamba ni sheitani kwa sababu hakusoma kitabu cha Allah. So, kitabu cha Allah kiko wazi, yaamuru bil fahsha, anaamrisha mambo machafu, wal munkari, na mambo maovu. Angelijua hili basi asingelijuta. Na kwa ajili hii mwenyewe akakiri akasema, laqad adallani, kwa hakika huyu rafiki mbaya sheitani huyu amenipoteza, ani dhikri baada idh jaani wa kana shaitanu lilinsani khadhula, na kwa hakika sheitani kwa mwanadamu amekuwa ni mwenye kumpoteza na mwenye kumtoa katika njia ya sawa. Kwa ukitazama aya hii utaona wazi kabisa kwamba mwanadamu huyu analalamika na anajionyesha wazi kwamba yeye alikuwa hajui kama rafiki yake ni sheitani, na alikuwa hajui kama jamaa yake ni sheitani, na alikuwa hataki kufahamu, kwa sababu kitabu cha Allah subhanahu jalla jalalu kimejaa mambo haya, na inavyotakikana kila mwanadamu ajue kwamba binadamu wenziwe wanaweza wakawa ni sheitani, na achukue hadhari yake kwa namna yoyote vile mapema, ajikinge nao. Sawa itakuwa ni katika majamaa, sawa ikiwa ni katika rafiki, sawa itakuwa. Na kwa msingi huu ndio umekuja msingi wa walaya na baraa, yani mtu kupendwa kwa ajili ya Allah na kuchukiwa kwa ajili ya Allah. Tumesema kwa msingi huu basi ndiyo ikaletwa mashruia ya alwalaya walbaraa, yani kumpenda Mtiifu kwa utiifu wake na kumchukia muasi kwa uasi wake, bila kujali muasi huyu na mtiifu huyu ni jamaa yangu au si jamaa yangu, wa karibu yangu au si wa karibu yangu, namjua au simjui. Almuhimu, muasi apigwa pande kwa sababu ni sheitani wa kibinadamu. Mwema anakaribishwa karibu kwa sababu huyo sio sheitani, ni malaika. Allah subhanahu jalla jalalu asema katika surati al-Mujadila aya mwisho kabisa ya 22, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu. Huwezi kuwakuta waumini, huwezi kuwakuta kaumu ya watu waumini waliomwamini Allah mtukufu na mtume, ikawa wao wanampenda wale ambao wanaowafanyia uadui na walopitiliza mipaka na waliochupa mipaka katika mipaka ya Allah subhana na mtume wake. Wala ukanu, hata kama hao watu hao abaahum ni baba zao, au abnaahum, au watoto wao, au ikhwanahum, au ni ndugu zao, au ashiratahum, au ni jamaa katika ukoo wao. Kwa nini wanayafanya haya? Ulaika kataba fi qulubihimul iman, kwa sababu Allah amewaweka, ameshawaandikia katika nafsi zao, yaani amethibitisha imani katika nafsi zao. Wa ayyadahum biruhin minhu, na anawapa nguvu itokayo kwake. Wayudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na Allah atawaingiza katika pepo ambayo yapita mito chini yake, khalidina fiha, wakaishi zao humo milele. Radhiyallahu anhu, Mungu amewaridhia watu kama hao. Waradhu anhu, na wao wataridhia yale watakayopewa na Mola wao. Ulaika hizbullah, hilo ndiyo kundi la Allah. Ala inna hizballahi humul muflihuna, sikilizeni, hakika kundi la Allah ndilo ambalo limefaulu. Na aya hii si kwamba imekuja tu, lakini ukitazama huko nyuma utaona Allah subhanahu kwanza alianza kuelezea mashaitani na magurupu yake, halafu ndo akaja kuelezea kwamba miongoni mwa wale ambao shaitani ameshawaweka katika ahzabu anaweza akawa ni baba, ni mama. Katika nyuma pale asema istahwadha alaihim ash-shaytanu faansahum dhikra Allah ulaika hizbu shaitan, hao ni kundi la shaitan. Ala inna hizba shaitan humul khasirun. Kisha akataja innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu ulaika fil adhallin, wale ambao wanachupa mipaka ya Allah hao ni katika madhalili, ni watu wa chini. Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz, Allah ameshaandika kwamba atakayeshinda ni mimi na mtume wangu na mitume wangu, kwa sababu Allah ni mwenye nguvu, mwenye kuweza. Halafu ndio ikaja la tajidu qauma, huwezi kuwakuta watu wanaomtaka Allah na mtume, yuhibbuna man hadda Allah wa rasula, kuwapenda wale ambao wameshaingizwa katika kundi la shaitani. Kwa huwezi kumkuta muumini amekaa na watu mashaitani, amekaa na watu ambao hawamsabihi Allah, hawamtaji Allah, wao wamepotea katika taa ya Allah, wako katika maasiya, wamezama katika pombe, katika riba, halafu kamuuliza sema haula ikhwani, hawa ni ndugu zangu. La, bali hapo ndio inathibiti misingi ya baraa, kwa sababu hawa watu wamekuwa ni mashaitani. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, msingi huu wa kuwa kuna binadamu mashaitani, insha Allah, kwa hakika ni msingi mrefu na una dalili nyingi katika Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na misingi hii inamtaka, yani kwa ujumla, mwanadamu apate kukumbuka mwenyewe na nafsi yake, ajue kwamba kuna mashaitani wa kibinadamu ambao wanaamrisha mambo mabaya na wanakataza mambo ya wema, hawana kheri katika maisha ya kawaida. Watu hawa ni wanafiki, na watu hawa mwanadamu kwa namna yoyote ile inataka yeye ajiweke mbali nao, asijikaribishe pamoja nao, kwa sababu hawa ni maadui wa Allah na wamejiunga na kundi la sheitani mkubwa, na wao wanapeana habari baina yao kama Allah alivyoelekeza, yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura, wanapeana habari namna gani wazidi kuwapoteza wengine. Na yote haya ni dalili na ishara za wazi kwamba kama mwanadamu asipochukua hadhari aweza kupotezwa na binadamu Wenziwe. Na tutafasil masala haya ya aina za maadui hawa kwa kuwataja mmoja baada ya mmoja, lakini hii itakuwa ni katika halaka itakayofikia, ambayo itakuwa kama tulivyotaja katika moja sauti hapo nyuma kwamba itakuwa na anwani ya awanu shaitan, wasaidizi wa shaitani, ili mwanadamu apate kuwajua wale wasaidizi wa shaitani wa kibinadamu. Hapa tumetaja kwa ujumla jamala kwamba shaitani ni nani. Shaitani anaweza akawa ni Iblis, na shaitani anaweza akawa ni binadamu yule ambaye unakutana naye, ambaye huwezi kumfikiria kwamba huyu ni shaitani, basi yeye akawa ni shaitani. Kwa maana hii ni wajibu wetu mwanadamu achukue hadhari yake, atazame wale anaokabiliana nao katika maisha ya kila siku na anaokabiliana nao katika maisha ya kijamii, kwa ajili ya salama ya maisha yake ya dunia na maisha ya akhera. Na yote haya ni kwa sababu taabadana Allahu, kwa sababu Allah subhana ametulazimisha sisi kuabudu kwa kujiweka mbali na shaitani, kama ilivyotanguliwa katika halaka ya mwanzo kusomwa aya iliyopo katika surati Yasin, pale Allah subhanahu jalla jalalu aliposema la ta'budu shaitan ya bani adama, enyi wanadamu, la ta'budu shaitani, msimwabudu shaitani. Alam ahadi ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin, kwamba Allah amechukua ahadi watu wanadamu wasimwabudu shaitani kwa sababu yeye ni adui wa wazi. Wa anibuduni, na muniabudu mimi, hadha siratun mustaqim, hii ni njia iliyonyooka. Walaqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu taqilun, na kwa hakika shaitani huyu amepoteza kundi la watu. Kwa hivyo kama tulivyosema kwamba shaitani hawa wamegawanyika sehemu mbili, sehemu mabinadamu, sehemu majini. Na hapa tumetaja aina moja tu kwamba katika binadamu wapo, na ukirejea upande wa pili vile vile utakuta kuna majini, majini ambao hawana chochote isipokuwa ni kuwapoteza watu, nao ni kundi miongoni mwa makundi ya mashaitani. Utamsikia mwingine anakuambia mimi nina walii, mwingine anakuambia mimi nina subiani, mwingine anakuambia mimi nina jini la ukoo, sijui mwingine anakuambia mimi nina jini la asili. Bwana we, yote haya mashaitani, kwa sababu ndio kazi ya mashaitani. Allah subhanahu jalla jalalu anasemaje katika surati Al-An'am? Wa yauma yahshuruhum jamia, siku hiyo Allah atawafufua wote, nani? Binadamu na majini. Halafu pasemwe kuambiwa majini, ya mashara aljinni, majini nyie, kad istakthartum min al-insi, hakika mulizidi sana kwa binadamu, mulikuwa mkiwaendea sana hao binadamu, mkienda mkiwadanganya, mkiwapotesha na mkiwasema sijui jini huyu ananiamrisha kusali, huo mwanzo tu, baadaye anakupotoa kabisa. Waqala awliyauhum min al-insi, na wakasema wale rafiki zao katika wanadamu, rabbana, mola wetu, istamtaa ba'dhuna biba'dhi, kwa hakika tulikuwa tukiridhishana sisi kwa sisi. Akuja sheitani wa kijini, yeye ataka unipe damu, sijui uvae kitambaa chekundu, uvae pete ya rangi nyeupe, sijui usitoke siku ya Alhamisi isipokuwa umejipaka unga usoni na makorokoro mengine yasiyofaa. Halafu na huyu anapewa anachotaka, anafikia muradi wake, anataka kumdhuru fulani, anataka kufanya jambo fulani, asema mimi nina jini langu lina lini, anafikiwa naye muradi wake. Istamta ba'dhuna biba'dhin wa balaghna ajalana, na tukafikia muda wetu, alladhi ajalta lana, ambao Mola umetuwekea. Qala, Allah subhanahu atawaambia, mtajijua wenyenu, shauri zenu, mathwakum annaru mathwakum, hamuna mafikio isipokuwa wapi? Motoni. Khalidina fiha, watakaa zao humo milele, wasitoke tena. Na hii aya ipo katika surati Al-An'am aya ya 128. Kwa utaona kwamba mashaitani hawa vile vile wana balaa kubwa. Na hapa kuna kauli ya baadhi ya watu husema kwamba majini labda wanafikiria majini wote ni wabaya, kila jini ni mbaya. La, lakini sie tunasema kwamba Hawa mashaitani wale wazuri basi hawashughuliki, wao wanashughulika na yale walioambiwa wamwabudu Mola wao, hawashughuliki na binadamu wengine. Sawa, kila mmoja anatakiwa ajielekeze kwa Allah. Hatakiwi yeye kumtesa binadamu mwingine, hatakiwi yeye kuingia katika mwili wa binadamu mwingine bila ruhusa yake, hatakiwi. Na huu mwili mwanadamu hatoi ruhusa, anaitoa ruhusa ni Allah subhana. Yeye kapewa wapi ruhusa na Allah ya kuja kuutabisha mwili huu? Yote haya yanakujulisha na yanakuonyesha kwamba hawa ndio ainu sheitani. Lakini haina maana hii kwamba kila jini ni sheitani. Maana wengine hufikiri kwamba kila jini ni sheitani. La, wa anna minna almuslimuna wa minna alqasituna faman aslama faulaika taharrau rashada. Majini wenyewe wanasema wa anna minna almuslimuna, na katika sisi wako Waislamu majini, wa minna alqasituna, lakini yapo na majini majeuri vile vile yapo. Sawa. Ama faman aslama, ama yule ambaye atakayekuwa amejisilimisha na amejinyenyekeza na amejielekeza kwa Allah, fa ulaika taharrau rashada, hao ndio watakaokuwa wameufuata ukweli na uongofu watakuwa wameupata. Kwa maana hii basi lazima watu wantabi na wasinduke, na mashaitani hawa hawawaendei isipokuwa watu ambao wamezama katika masia na wakazama katika maovu. Kwa hivyo ukitazama maneno haya ndugu zangu katika imani, basi utaona kwamba mashaitani hawa wa kijini vile vile mwanadamu inatakiwa ajitenge nao, na kwa namna yoyote ile mtu akasikia na sheitani anajua, na hasa kwa wenzetu upande wa pili, wanawake wengi utakuta yule ana sheitani, yule ana jini, yule ana hivi, basi na yeye akawa anayafuata, anayadekeza, yakitaka uji anayapa, akitaka damu anayapa. Basi utaona kwamba na akwambia nitafanya nini, vipi utafanya nini? Sawa, huo hawa ni mashaitani, hawana wanachokipata isipokuwa ni kutaka kumpoteza, ni kutaka kumpoteza mwanadamu na kumtoa katika jada tu asawabi. Tazama Allah subhanahu jalla jalalu anavyosema, anasema hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, je, tukupeni habari. Hal unabbiukum, nikwambieni, ala man tanazzalu shayatin, mashaitani wanamteremkia nani? Akina nani hasa wanaoteremkiwa na mashaitani? Tanazzalu ala kulli affakin athim, huteremka kwa kila jitu jiongo sana tena lenye maasi mengi. Yulquna sama wa aktharuhum kadhibun, huwa wanasikiliza maneno wale majini. Yulquna sama, ya wanasikiliza maneno yale majini. Wa aktharuhum, na wengi wao, kadhibuna, hao majini wengi wao ni waongo. Ni neno yulquna sama, ulama wanaosema yulquna hii inarejea kwa hao wenye kushukiwa, na wako wanaosema la, yulquna inarejea kwa majini. Kwa popote itakapokuwa kauli za maulama katika masala haya, lakini itakapokuwa majini hawa ni waongo na mashaitani hawa ni waongo, hawafai kusikilizwa. Hawafai kusikilizwa. Sasa kama hawafai kusikilizwa, vipi mwanadamu anawadekeza na kuwafuata? Wanamtoa katika njia ya haki na njia ya usawa. Ala kulli hali, kilicho kinachojulikana kwamba ndugu zangu, sheitani gawanyika. Yuko sheitani wao mkubwa ambaye ni Ibilisi, naye ana watoto wake na wadogo zake na kana watu walio katika kabila yake ambao wako pamoja katika majini na katika binadamu. Kwa hiyo mwanadamu anapokutana na mashaitani, anapokutana na miongoni na sifa ya ukubwa kabisa hao mashaitani, basi huwa wanaamrisha mambo mabaya na wanakataza yale yaliyo ya mema. Na hao ndio ambao Allah subhanahu amewataja katika sura nyingi tu katika kitabu cha Allah. Ukirejea surati Tauba kule utazikuta aya nyingi Allah subhanahu jalla jalalu anawataja wanafiki, akiwaonesha kwamba wanafiki hawana kazi nyingine isipokuwa ni hiyo kazi ya kuamrisha mabaya na kukataza mema, na kuonesha kwamba wanasaidiana baina ya wao kwa wao, kama alivyosema Allah subhanahu katika surati At-Tauba aya 67, akasema almunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum Min ba'dhin ya'muruna bilmunkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbidhuna aydiyahum, wanafiki wao kwa wao huamrishana mabaya na hukatazana mema na huzuia mikono yao isifike katika mambo ya kheri. Nasullah, amemsahau Mungu, fanasiyahum, na Mungu akawapa malipo ya kusahau kwao. Innal munafiqina humul fasiquna, hakika wanafiki ndiyo mafasiki na waovu wakubwa. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, lazima watu wajue ni nani sheitani, na kwa kumjua sheitani basi kunakuja kwamba mwanadamu anaweza kuprevent akajikinga kutokana na hawa mashaitani wasije wakamwathiri. Sawa itakuwa ni mashaitani wa kibinadamu au itakuwa ni mashaitani wa kijini. Tunamwomba Allah subhana jalla jalala tukutanishe tena katika ukumbi huu tukiwa katika maudhui yetu ya pili ambayo itakuwa na unwani vita dhidi ya sheitani. Vita dhidi ya sheitani. Ushamjua sasa sheitani, sasa tunataka tujue vita dhidi ya sheitani. Vipi iwe vita dhidi ya sheitani? Na hapo mpaka katika likaa nyingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.